The next few minutes, something is coming to your spirit.
Kwa dakika chache vitu Amen.
Hallelujah. The man of God that is coming is a man that God has used mightily
Mtu wa Mungu anayekuja ni mtu ambaye Mungu ametumia kwa njia kuu ili kaweze kutengeneza maisha wengi.
to shape many people's lives. He has been ministering here all the way from Thursday.
Amekuwa akihudumu kutoka Alhamisi mpaka leo.
He's a man with an international mandate.
Ni mtu ambaye ana mwito wa kimataifa.
A friend of Apostle Moses.
Tunapopokea Mtume Musa.
Amen. Come on, are you clapping for Jesus?
Je, wapigia Yesu makofi?
Now, let me ask a genuine question.
Wacha niulize swali tu. Kututuma na matamko na bariki maisha yetu.
And bless our lives. I want just to bring you back. Some of you were here in the morning.
Nataka nirudishe wengine wetu walikuwa hapa asubuhi
And we are talking on honoring and serving the dream of another.
na tukawa tunazungumzia jinsi ya kuheshimu na kutumika kwa ndoto ya mwingine.
Luke chapter 16, verse number 12.
Luka 16 mstari wa 12.
Luke 16:12.
Luka 12, 16:12.
The Bible says, if you have not been faithful in that which is another man's,
Biblia inasema kama hujakuwa mwaminifu kwa kile ambacho ni cha mtu mwingine,
who shall give you that which is your own?
ni nani atakaye kuaminia kilicho chako?
So what we discovered, your own is locked up in that which is of another.
Kile tukagundua ni chako wewe imefunganishwa na kwa mwingine.
What you do with that which is of another
Kile vile unavyofanyia cha mwingine
determines what will become of your own.
inategemea yako itatokaje.
The new pastor tonight, she did not come here to become a pastor.
Mchungaji mgeni sasa akuja hapa kuwa mchungaji.
She, even when they were dating with the husband, she was not to, he did not marry a pastor.
Hata wakati walikuwa anatumiana na mumewe hakumuoa mchungaji,
But she only came to serve the dream of another.
lakini akaja kutumika kwa ndoto ya mwingine.
In the process of serving the dream of another, now she's getting to realize also that there is something in her that she can also offer.
Katikati ya hayo, kwa kutumikia ndoto ya mwingine, sasa ameenda kugundua ya kwamba kuna kitu ndani yake ambaye anaweza peana.
Ladies and gentlemen, those who are looking to know their purpose
Wanawake na waume wale wanatafuta kujua kusudi lao katika maisha haya, kile unafaa ujue,
in this life, what you need to know, find out they that have their own purpose already.
tafuta wale wamepata kusudio lao.
And the best people to know is the pastors, the men of God.
Na watu wazuri kujua ni mchungaji, ni watu wa Mungu.
They have already received a call.
Tayari wamepokea mwito, wameanza kazi.
They have started the work. You can see the work.
Unaweza ona kazi hii na zaidi katika hii mji,
This one and many more in this city. When you are committed in serving their dream
ukijitolea katika maono yao na kuheshimu ndoto zao, ndoto yako itafikia.
and honoring their dream, your dream will be realized. And so we took time to deal with this lady called Ruth
Na tukachukua wakati kuangalia mtu anaitwa Ruth
by the son of Naomi.
na mwana wa Naomi,
And the Bible says the husband, the brother to the husband, and the father of the husband,
na Biblia inasema bwana yake na ndugu ya baba na baba wa mume wake wote wakafa.
they died. Now listen, by the time the man was dying,
Sikiza, wakati mzee alikuwa anakufa, mume wa Ruth,
the husband of Ruth, Ruth had been married for 10 years,
Ruth alikuwa ameolewa miaka 10 bila mtoto.
yet without a child. Are you hearing me?
Unasikia?
The mother-in-law was without sons, without the husband, and without the other daughter-in-law, Oprah.
Mama mkwe hakuwa na mwana, bila mume na bila mume msichana wake ule mwingine Oprah.
She was looking funny.
Alikaa ajabu, alikaa maskini bila chochote,
She was looking poor. Nothing. She even converted her name from Naomi.
mpaka akajitoka akaacha kuitwa Naomi,
She called herself Mara.
akajiita uchungu.
But yet, Ruth said this word: where you go, I will go.
Lakini Ruth akasema haya maneno, mahali utaenda nitaenda,
Your God shall be my God.
Mungu wako atakuwa Mungu wangu.
Which God?
Mungu mgani?
Which God is watching your husband dying and your sons dying?
Mungu mgani anaangalia mume akifa na watoto?
He said, your people shall be my people.
Akasema watu wenu watakuwa wangu.
Which people?
Watu wa gani?
And we buried them.
Na tuliwazika.
Which people?
Watu wa gani?
That's why we are building from Luke chapter 10,
Hapo ndipo tunajenga kuanzia Luka mstari wa 10.
where the Bible says the servants of God have been sent without shoes.
Biblia inasema watumishi wa Mungu wametumwa bila viatu.
That's what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema bila kibeti.
Without wallet. But in every place you receive them,
Lakini mahali mtakapokewa,
the Bible says you'll be receiving the kingdom.
Biblia inasema mtapokea ufalme.
That means physical appearance of many men of God
Kwa ile kuwasilishwa kwa kiasi kwa watu wa Mungu
may not look An outlook of a millionaire.
Huenda isionekane wa milionea, lakini ndani yao
But inside them, there is something in them that is called the kingdom.
kuna kitu ndani yao
Hope.
bila tumaini.
Yet, Ruth saw something precious.
Bado Ruth akaona kitu ndani yake.
Ladies and gentlemen, it is good to have a dream.
Wake na waume, ni vyema kuwa na ndoto, lakini kwambie,
But can I tell you something? The manifestation of your dream
kudhihirishwa kwa ndoto yako
manifests when you are committed in serving another man's dream.
itadhihirika ukitumikia mwingine.
You don't know what you're made of until you give yourself fully to that which belongs to another.
Haujui umeumbwa na nini mpaka ujitoe kamili kwa kile ni cha mwingine.
Now listen to this.
Sikia hii, sikia hii, nataka tumalizie.
Listen to this. Because I want us to conclude. Now listen. The Bible says Joseph had a dream.
Sikia, Biblia inasema Yusufu akawa na ndoto.
And what was the dream of Joseph?
Na ndoto ilikuwa nini?
Joseph saw.
Yusufu akaona.
Okay, do I need really to explain to this church what was the dream of Joseph?
Ninahitaji kuelezea kwa hii kanisa ilikuwa ndoto ni nini?
So you know, Joseph dreamt.
Si mnajua? Yusufu akaona nyota zikiinama,
The stars bowed. The shepherds bowed down to him in the garden.
ngano ikiinama kwenye shamba, na mwishowe, jambo la kwanza Biblia inasema wakamchukia.
And the end of it, number one, the Bible says they hated him. That was a dream of Joseph.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto ya Daudi ya Yusufu.
Number two, he was nicknamed a dreamer.
Jambo la pili, akawekwa majina mwenye kuota.
Number three, they threw him in the pit because of his dream.
Jambo la tatu, wakamweka kwenye shimo kwa sababu ya ndoto.
Number four, they removed his clothes.
Jambo la nne, wakatoa mavazi yake.
Number five, he was sold like a cow.
Jambo la tano, akauzwa kama kwa ng'ombe.
Number six, he worked and served as a servant in the house of Potiphar.
Jambo la sita, akafanya kazi kama mtumwa nyumba ya Potifa.
Number seven, he landed in the prison.
Jambo la saba, akajikuta kwenye gereza, wake na waume, na hiyo ikafika mwisho ya mwisho wa ndoto ya Yusufu
Ladies and gentlemen, and that became the end of the dream of Joseph until Genesis 42.
mpaka Mwanzo 42.
The Bible says, and Pharaoh had a dream.
Biblia inasema na Farao akawa na ndoto.
It is a dream of Pharaoh that brought Joseph out of prison.
Ni ndoto ya Firauni ilimtoa kwenye gereza, sio ndoto ya Yusufu.
It is not Joseph's dream. And he came out.
Akatoka akajipeana kabisa kutumikia ndoto ya mwingine.
He gave himself fully to serve the dream of another. In the process of serving the dream of another, that is when he saw a dream came to pass.
Katikati ya kutumikia mwingine, hapo ndipo ndoto yake ilitimia.
Am I saying something to you?
Wacha nikwambie kitu.
Joseph gave himself.
Yusufu akajitoa.
Listen, listen.
Sikia,
As long as Joseph was giving himself to his own dream,
mradi Yusufu anajipeana kwa ndoto yake, hakuna kitu ilikuwa inafanya.
nothing was working. But the moment he came before Pharaoh and he interpreted the dream of Pharaoh, and then he gave the solution and volunteered to fulfill the dream of Pharaoh,
Lakini walipokuja kwa Farao na akatafsiri ndoto, alafu akatoa suluhisho na akajitolea kutimiza ndoto ya Farao,
everything about him changed.
kila kitu chake kikabadilika.
Yeah. Everything about him
Chochote kingine maishani kikabadilika, ikabadilika.
changed. Ladies and gentlemen, whose dream are you serving?
Wake na waume, wewe unatumika chini ya ndoto ya nani?
Whose dream are you given to?
Unajitolea kwa ndoto ya nani?
Look at this. We will not go into details.
Angalia hii, hatutaingia kwa undani, lakini wacha niseme,
Okay, but let me mention this. Joseph gave the country for 7 years
Yusufu akajitoa kwa nchi miaka 7 chakula,
food. He bought the land of Egypt.
akanunua nchi ya Misri.
I have been in Egypt before.
Nimekuwa kule Misri mbele, wakati unafika tulikuwa naye,
When you are landing, we were with you, Bishop. They will say, welcome to the land of Pharaoh.
wanasema karibu nchi ya Firauni.
Joseph bought the whole land for Pharaoh.
Yusufu akanunua nchi mzima kwa Firauni,
And yet he never campaigned to become the king.
na yeye hakufanya kampeni kuwa rais,
He never.
hakufanya kampeni.
He never said, Mama, oh, mama, eh, vijana, eh, vijana, oh.
Asema mama o, mama e, vijana o, vijana o.
Nimelisha nchi mzima na chakula peke yangu. Farao akiwa nyumbani amelala. Nichagueni, hamtawahi ona njaa. No. Joseph gave himself
Yusufu akatoa chakula kwa ndoto ya Firauni.
to the dream of Pharaoh. We are sick and tired of having people come to our ministry only to get popularity.
Tumechoka kwa kuwa na watu wanaingia kwenye huduma ili waweze kutambulika.
And when you're popular enough, you are using that platform.
Wewe umetambulika ya kutosha kutumia ile madhabahu.
That means you did not come like Joseph to serve the dream fully.
Basi ungekuja kama Yusufu kutumikia ndoto kamili.
Now watch this. Pharaoh is not even a man of God.
Farao hata si mtu wa Mungu.
Pharaoh is a wicked Man.
Farao ni mtu mdhaifu, mtu mbaya.
Wicked man. But Joseph, a righteous man,
Lakini Yusufu mtu mtakatifu
must serve the dream of a wicked man
lazima atumikie ndoto ya mtu mbaya ili ndoto yake itimie.
for his own dream to come to pass. When he was in the palace
Wakati alipokuwa kwenye ikulu akiwa na pete ya Firauni, mtu mdhaifu,
with the ring of Pharaoh, a wicked man, with the robe of Pharaoh,
akiwa amevaa vazi la Farao, ndugu zake wakaja.
his brothers came and the dream of Joseph was fulfilled as he was serving another man's dream.
Ndoto ya Yusufu ilikuwa inatimizwa alipokuwa anatumika mtu mwingine ndoto.
Your pastor is not as wicked as Pharaoh.
Pasta hata si mdhaifu kama Firauni.
Si mdhaifu.
Si mdhaifu.
Wicked, not wicked, wicked.
Si mbaya, si muovu. Si muovu.
You know, I'm leaving this ministry. 1, 2, 3, 3.
Unajua mimi natoka kwa hii huduma.
I'm leaving this ministry. That's why some people will die without realizing what they were called to do.
Watu watakufa kabla hajatimia kile walitiwa kufanya.
Now watch this.
Angalia hii.
Jesus is in the womb of Mary.
Yesu ako ndani ya tumbo la Mary.
And then Elizabeth
Alafu Elizabeth
is pregnant with a man who is going to fulfill the dream of Jesus.
ako na mimba na mtu ambaye atakayetimiza ndoto ya Yesu.
But first of all, the mother of Jesus must go to serve the mother of John
Lakini kwanza mama ya Yesu lazima aende kwa akamtumikie mama ya Yohana
and fulfill her dream.
na kutimiza ndoto.
Tell her to nurse the baby.
Akamwambia kutumikia mtoto.
And then later, Jesus is born.
Alafu baadaye Yesu anazaliwa.
And Joseph and John makes it very clear.
Na Yohana anafanya kuwa wazi.
He says, I am not worthy even to tie the shoelace.
Anasema mimi hata sijafaa hata kuguza viatu vyake.
That means I am not of my own.
Hiyo ni kumaanisha mimi sio kwangu, nilikuja kutimiza ndoto ya huyu mtu.
I came to fulfill the dream of this man. He said, behold, the Lamb of God
Anasema tazameni mwana kondoo anayekuja kuondoa dhambi ya ulimwengu.
is coming to take away the sin. Then later,
Baadaye
watch this. John sent the people to ask, is he the one?
angalia, Yohana anatumana na hebu endeni mmuulize kama ni yeye.
You are the one who told us he's the one.
Wewe ndio ulituambia ni yeye.
In other words, after Jesus was baptized,
Kwa maneno mengine, baada ya Yesu kubatizwa,
the first disciple of Jesus was supposed to be John.
mwanafunzi wa kwanza alifaa awe Yohana.
Yes, to carry the Bible of the man he told us he's not worthy to tie the shoelace.
Abebee mtu aliyesema sifai hata kuguza kiatu chake.
But he said, no, you know, I've been having my own.
Anasema mimi hata mimi nimekuwa na yangu, nimekuwa na mwito wangu.
I've been having my own calling. Now watch. If you want to know, John did not come for his own. He came for that which was of Jesus.
Ukitaka kujua hakuja kwa sababu yake, alikuja kwa sababu ya Yesu.
Look at how he died.
Angalia vile alikufa.
It was a girl coming to fulfill the dream of another called Herod. Anasema, ona vile mimi mrembo, anasema tu Herode, Herode, uta celebrate birthday ingine. Herode, Herode, wewe ni mfalme. Herode, Herode akasema anything you want.
Herode akasema chochote unataka.
She went to the mother.
Akaenda kwa mama.
And the mother said, this man who forgot to fulfill the dream of another, chop that mouth that said is the Lamb of God that taketh away the sin of the world.
Na Biblia inasema aliuzuliwa timiza ndoto mwingine. Toa mdomo inasema kiunde mwana kondoo anayeondoa dhambi za ulimwengu, wake na waume.
Ladies and gentlemen, this book called the Bible, it is full of men who are committed to die for another man's dream.
Hii Biblia imejaa watu walitaka kukufa kwa sababu ya mtu mwingine.
You know, Kenya, we think it's humility.
Unajua Kenya tunafikiria ni unyenyekevu.
I am a servant of God.
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
I serve God.
Namtumikia Mungu.
But I serve him in the church of Kinyanjui.
Lakini natumika katika kanisa ya Kinyanjui.
Yeah. So I'm not here to serve Kinyanjui's dream.
Mimi siko hapa kutumikia ndoto ya Kinyanjui.
Yeah. You find in the church like this that has branches,
Unakuta kanisa kama iko na branches.
the man of God will declare, this year is a year of increase.
Mtu anasema, Mungu anasema hii mwaka ni mwaka wa kuongezeka.
What's the year of increase is there in Meru? What's the God's life is a year of what? New what? And then another one with this church in Naivasha is calling it the year of new season.
Na mwingine kanisa kama hii Naivasha anaita mwaka wa majira mapya.
I am not committed to this dream. I am committed to his dream.
Mimi
You cannot claim you love God and you don't love the neighbor that is there. You cannot claim you are called to serve God and there is no man you are serving.
hauwezi ukasema nimeitwa kumtumikia Mungu na hakuna mtu anatumikia.
Huyu ni kama Moses. Ameona kilio changu.
Amen.
And she has come. Thank you for serving the dream of another.
Asante kwa kutumika kwa
Umeongeza kahani, umenikazia hani. Leo umeweka.
Sleeve. Stop giving quarter quarter of your energy in that ministry.
Acha kujipeana manusu manusu.
Stop serving him like you are a part-time.
Acha kujipeana kama wewe ni wa kufanya kazi.
Stop serving that man of God with mpango ya kando.
Waachana na mambo ya mpango wa kando.
You know, you are serving him and you have another.
Unamtumikia hapa lakini una mambo mengine huku ya chini chini.
Give yourself.
Jipeane kamili.
When they ask you what's your pastor, then you know, my pastor is John.
Wakikuuliza mchungaji wani, anasema mchungaji na pia Yusufu na
And also Joseph. And also Kememia. And Sister Cecilia is also.
sisi.
Joseph focused on Pharaoh.
Yusufu akaangaza kwa Farao.
Pharaoh too.
Akakaza kwa Farao.
Even the Bible says another Pharaoh came so that he can forget Joseph.
Biblia inasema Farao mwingine akaja ili asahau Yusufu.
And can I tell you something?
Nikwambie,
Most people are committed in serving the dream of their pastor when they are poor.
watu wengine wamejitolea kumtumikia ndoto ya wachungaji wengine wakati wa unanisikia?
Are you hearing me on Facebook? Just, you are giving yourself fully to the pastor when you have a slippers. One is red, another one is blue.
Wengi wanajitoleanga kwa ndoto ya mchungaji wakati ni maskini.
Then you start making some funny, funny cash and some small, small cash.
Ukianza kupata pesa hela hela kidogo sasa hata Yusufu ndiye alikuwa wa pili.
Now you cannot be told. Joseph was second in command. He did not even desire to own the seat.
Hata hakutamani kupata chochote.
He was okay in fulfilling the dream of Pharaoh.
Alikuwa sawa kutumiza ndoto katika hali, katika hali, hata kwenye serikali, hata kwa ofisi.
In the process, even those of you in the government and in the offices you work, be committed to the dream of your senior.
Jitolee katika ndoto ya watu wako.
Say amen.
Sema amina.
Come on, clap your hands, everybody.
Pigia Yesu makofi.
Give yourself fully.
Jitolee kamili.
Genesis chapter 12, the Bible says, God called Abraham and Lot also followed.
Biblia inasema Abrahamu akaitwa na Ruth naye akamfuata.
Nobody called Lot. Lot did not hear even God.
Ruth hakuitwa hata hakusikia Mungu.
Lot was not in the agenda.
Hata hakuwa kwenye mpango.
But chapter 13, the Bible says he was also rich.
Lakini mstari wa 16 Biblia inasema hata yeye akatajirika.
Where was he working?
Alikuwa anafanya kazi wapi?
Nowhere.
Hakuna mahali.
Serving the dream of Abraham.
Akitumikia ndoto ya Abrahamu.
The moment he felt he's too big to serve the dream of Abraham, when he felt he was too big
Wakati alifikiria ni mkubwa sana kutumikia Abrahamu na akaamua kwenda chini, Biblia inasema akafa katika pango akilala na wasichana wake.
to serve the dream of Abraham, and he chose to go down there, the Bible says he died in a cave, sleeping with the daughters. Because he was not to serve his own.
Maana aliamua kutumikia yake.
He was not meant to serve his own.
Hakuwa atumikie ndoto yake, alikuwa atumikie ya mwingine, lakini akijipeana kujitumikia akapoteza.
He was to serve of another. But he gave himself to serve his own. He lost it. I leave you with the words of the immediate former Vice President of the United States of America.
Na kuacha na maneno ya naibu wa rais kule wa Amerika aliyekuwa Joe Biden, wakati walimwambia Obama Care inajulikana sana, enda uchukue ofisi ya urais.
Former Joe Biden. When they told him, Obamacare is very famous. Run for the office of the president. He said, I came to White House to serve the vision of Obama.
Akasema nimekuja White House kutumika maono ya Obama.
The only thing that can retain me in the White House
Kile kitaniweka hapa White House
is only if you change the constitution.
ni kama mtabadilisha katiba na Obama arudi tena, basi nitarudi.
And Obama is to walk, go again. Then I will come. But for now, let me retire with him and get to know what he wants.
Lakini kwa sasa wacha niende nyumbani na yeye na nijue anataka nini.
That means my life is sold out to the dream of another.
Hiyo ni kumaanisha maisha yangu ilijitolea kwa mwingine.
My everything about me.
Chochote nilicho nacho.
When I'm singing, there is a lady in our church that was offended because I told her not to be singing the song she's singing.
Wakati kwa kanisani kwetu kuna dada alikuwa kwa sababu nilimwambia siimbe hivyo naimba.
And she said the Holy Spirit told her.
Anasema Roho Mtakatifu alimwambia.
Then I said, okay, sing it in your bathroom.
Basi nikamwambia imba kwenye chumba chako cha kuomba.
If the Holy Spirit tells you to sing songs, you don't have to sing it here.
Roho Mtakatifu si lazima uimbe hapa, unaweza imbia kwingine.
You can sing. And you see the song that the Holy Spirit told her to sing.
Ukiona ile Roho alisema imbe.
Shetani nitakusema, kwa Baba nitakusema, ukilete nyoko nyoko, shetani nitakusema. The Holy Spirit told you to sing that on the altar of New Birth Empowerment Chapel.
Roho Mtakatifu kwa mahali ni nyumba.
I know it's a spirit, but not holy. Give yourself fully.
Jipatiane kamili.
I am committed into this ministry.
Nimejitolea katika hii huduma.
Ruth did not give the leg of a child, the whole baby.
Ruth hakupeana mguu ama mtoto wote.
You are still struggling with the tithe, 10%.
Wewe bado unang'ang'ana na fungu la 10.
I speak deliverance upon every one of us.
Nazungumza ukombozi kwa kila mmoja wetu.
Let me say this as I conclude.
Biblia inasema hivi nikimaliza.
Tomorrow, as you return to the office, let your boss know.
Kesho ukirudi kwenye ofisi, wacha mkubwa wako ajue.
Let your boss know.
Wacha mkubwa ajue.
Don't go to prove that you are in a Higher Grace Conference by speaking in tongues.
Usiende kusema nimetoka kwa Higher Grace Convention ukiunena kwa lugha.
Let your boss know from tomorrow, he does not need to worry over anything.
Wacha boss ajue kuanzia kesho. Hana haja ya kustuka juu ya
Country to make election and vote to president and deputy president, international suspect. You see, it's better for local suspect. International suspect. They lifted up their hands na wakaswear, wakasema watatumikia nchi ya Kenya international suspect.
wakainua mkono na wakasema
Do you know what is international? Ni kama sasa wanyama, ule wanyama mchezaji wa mpira anachezea mpira internationally, hachezei Karuturi Boys. Sasa criminology, their level of wickedness according to the whatever is beyond Chief Justice of Kenya.
hali yao ya udhalimu inaonekana ni juu zaidi,
It is at the level of Murano Ocampo.
iko kwa Umorago Mbokampo.
But the question remains, how did they get into that accusation?
Lakini swali ni je, waliingiaje katika mambo?
Ruto was ready to do everything to make sure Raila is the president.
Ruto alikuwa tayari kufanya chochote kuhakikisha Raila ndiye rais.
Uhuru was ready to do everything to make sure Kibaki is the president.
Uhuru alikuwa tayari kufanya lolote ili Kibaki akuwe president.
Giving themselves to another man's dream,
Wakijipeana kwa ndoto za wengine, wakajikuta Hague.
they landed in Hague. They were not fighting to be the president.
Hawakuwa wanapigania kuwa rais,
They were fighting for somebody else to become the president.
walikuwa wanapigania mtu mwingine kwa kuwa rais.
And God in heaven said, nah, the thing you are fighting for another is walking to you now slowly.
Na Mungu akiwa mbinguni akasema sasa kile unapigania wengine sasa inaingia kwako pole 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 pole.
Slowly, slowly, slowly. Even Raila the other day, he threw in the towel
Hata Raila siku nyingine alitupa mambo kando, akasema nimekuja, nimekuja.
and said, I have come. Niko hapa sasa. Kitendawili. Kitendawili. Mimi na Uhuru tumeungana. Sasa sisi tumekuja kupigania amani ya Kenya. Kalonzo anashangaa, kai kaibadhiri ya amani.
Kwani kumeenda vipi jameni?
Receive grace to serve the vision of your pastor.
Pokea neema ya kutumikia mchungaji wako.
Receive grace to serve the vision of another.
Pokea neema ya kutumikia mwingine.
Somebody shout amen. I see you faithful in your banking sector.
Kuwa na
You are faithful in that church. You are faithful in that company. You are faithful in government that you are serving. That man that is called your boss, you are becoming faithful in serving their dreams.
mtu anaitwa Paul kutumikia.
And I promise you, next time I meet you,
Na nitakuahidi wakati mwingine kupatana na wewe
you'll be saying like deputy president.
utakuwa ukisema kama naibu wa rais.
Unajua hiyo jirani anakasirika na mimi kwa sababu hajui. Anashindwa hii mtu yangu alikuwa mtu wa mkono alipitia wapi hapo mpaka akasonga. Lakini my friend kujipanga. Nilikaa nyuma ya hii mtu tu nafuata fuata nafuata fuata. Because sometimes ukileta kifua yako mbele, you are reduced to nothing.
Wakati mwingine utawekwa chini, jifiche nyuma ya maono, alafu baadaye Mungu anayeona kwa siri atakuja kukulipa.
Hide behind the vision. And then all of a sudden, God who sees in secret will come to reward you. Put your hands together for Bishop Kariuki as he comes to.
Weka mikono kwa Askofu Kariuki anapokuja.
Wow. Let's give the Lord a shout of praise.
Tupatie Yesu makofi ya shangwe.
A shout of praise. A shout of praise to the Lord. Give him glory.
Yesu, patia utukufu, patia sifa, patia sifa.
Give him praise. Give him praise. Your dream will not die.
Ndoto yako haitakufa.
As you receive the grace to serve the dream of another,
Unapopokea neema ya kutumikia mwingine,
your dream will not rot in the pit.
ndoto yako itaingia kwenye shimo, haitakufa kwenye gereza.
Your dream shall not die in the prison. Your dream is coming alive.
Ndoto yako inatoka uhai, hautapotezwa.
You shall not be wasted. You are coming from the prison.
Unatoka kutoka gereza, unatoka kwenye shimo.
You are coming from the pit. Receive your grace in Jesus' name.
Pokea neema kwa jina la Yesu.
Lift up your hands and thank God, thank God, thank God, thank God.
Inua mikono yako mshukuru Bwana.
Give him glory, hallelujah.
Patia utukufu, haleluya, haleluya.
Oh, yes. Give him glory, hallelujah.
Tunakupa sifa Mfalme, tunakushukuru Mfalme, tunakupa sifa.
Give him glory, hallelujah. Give him praise tonight. He's a wonderful Our lives.
Ameguza maisha yetu.
We are not the same anymore.
Hatuko tena tena.
You are not going back the same place.
Haturudi tena.
You are changed. You are transformed.
Tunabadilika. Tumebadilishwa.
Something of God is happening in your life.
Kitu ya Mungu inatendeka katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty name. Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
Ladies and gentlemen, the Lord has done it well.
Wake na waume, Bwana ametenda vyema.
And all that you are going to hear from now is that you have changed levels.
Na kila utasikia kuanzia leo ni kwamba umebadilisha viwango.
I'm not hearing your amen better.
Sisikii vizuri.
Next year, at time like now, what we shall see about your life is that you are now in another level.
Mwaka mwingine wakati kama huu, kile utaona kwenye maisha yako utakuwa sehemu nyingine ya neema, utakuwa kwenye kiwango kingine.
Is that now you are in another level. Every one of you here, you have a dream.
Kila mmoja wenu hapa kuna ndoto, lakini pamoja na ndoto yako
But together with your dream, God has also provided a dream where to serve.
Mungu ametoa ndoto mahali pa kutumika.
Make sure you don't lose your dream by not serving the dream that God has provided.
Hakikisha usipoteze ndoto yako kwa kutotumika kwa ndoto Mungu amepeana.
I see you in the future.
Na kuona kwenye hatima,
I see you better than the way you look right now.
kuona bora kuliko ulivyo, na kuona hatima yako.
I see you in the future. I see the great you emerging.
Naona nguvu wewe ukiinuka.
Hallelujah.
Haleluya.
There is nobody here that you are carrying sickness home.
Hakuna mtu anabeba magonjwa nyumbani.
You have any pain in your body, any pain anywhere in your body, under this anointing, receive your healing right now.
Uko na uchungu kwenye mwili, katika mwili wako, chini ya huu upako, pokea uponyaji sasa.
Receive your healing right now.
Pokea uponyaji, pokea uponyaji.
Receive your healing right now. Anybody that came here with any form of confusion
Yeyote alikuja akiwa amechanganyikiwa ama njia ya kuvunjika moyo kuhusu biashara yako, kuhusu kazi ya mikono yako, kuhusu kutafuta kwako, mwisho wa leo unapokea suluhisho.
or any form of frustration about your business, about the works of your hand, about your investment, by the end of today, you are receiving solutions. With these combined graces here,
Ikiwa na neema zimeunganishwa hapa, na neema zimeunganishwa,
with these combined graces here, you are receiving a solution for your situation.
unapokea jawabu ya shida yako.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
This city called Maua, it shall not be the same again.
Hii mti unaitwa maua haitabaki vile ilivyo.
This city has opened for this ministry.
Hii maua imefungulia hii maua,
This city has finally said yes.
imesema ndio.
This city has said yes.
Hii mti umesema ndio, imesema ndio kwa injili, imesema ndio kwa kazi yako.
It has said yes to the gospel. It has said yes to your ministry. This city is not your master.
Hii mti sio mtumwa wako.
This city is your servant.
Hii mti ni mtumishi wako.
It is going to serve you.
Itakutumikia,
It is going to yield to you.
itakusikia,
It is surrendering to you.
inajipeana kwako.
I hear the voice that the heaven is open.
Nasikia sauti, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka, mbingu imefunguka,
Heaven is open. Heaven is open. Heaven is open. Heaven is open. Heaven is open.
mbingu imefunguka.
We send you now.
Twakutuma sasa, enda na ufanikiwe
Go and succeed. In business, go and succeed.
kwa biashara, enda ufanikiwe katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Let me quickly have the anointing oil.
Wacha nipate,
We will not lay hands on everybody,
huenda tusiweke mikono kwa kila mtu, lakini kama tungeweza kuwa na bakuli, tukuwe na bakuli mbili ama tatu tafadhali.
but if we can have bowls, if we can just have some bowls, like 2 or 3, quickly please. Bowls to sahani hivi kidogo.
Bakuli tafadhali, kwa
Like bowls something, or even something like this. Thank you, sir.
ama kitu kama hichi tu imetosha.
Thank you, sir.
Asante.
This is how you're going to, because we want to release you in the next 1 minute.
Tunataka tuachilie kwa dakika moja,
And then go and do exploits.
alafu uende ukafanya malipuko.
Are you saying an amen to that?
Unasema amen kwa hiyo.
And because you have come to this honor conference and higher grace, your grace is going higher.
Na kwa sababu umekuja kwa hii kongamano ya heshima na neema ya juu, neema yako inapanda juu,
And your honor, you are going to be an honorable from now.
na utakuwa mwenye kuheshimiwa kuanzia dakika hii katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Are you saying an amen?
Unasema amina.
As this oil touches the forehead, mafuta haya yakiguza kichwa chako, kama kuna nira yoyote, kama kuna kipingamizi chochote, kinavunjika saa hii.
Mafuta haya ikigusa kichwa chako. Aha. Amen. Amen.
Wewe ambao umeishi kuogopa mazingaumbwe ya kwenu, uchawi wa huko neighbor, maneno ambayo yaliyosemwa kinyume na wewe yanavunjika saa hii, na utaenda kuwa huru katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Naona vijana vijana hapa, you shall not be wasted like other Kenyans.
Hautapotea kama Wakenya wengine.
You shall not be like you were not in this conference.
Haikutakaa kama uko kwenye hii kongamano.
The devil is already too late because you came to this conference.
Shetani amechelewa juu kuja kwa mkutano.
This oil is not ordinary.
Hii mafuta sio ya kawaida.
We declare it is a holy anointing oil.
Twatangaza ni mafuta
The moment it touches God's people,
Mara tu itakapokugusa watu wa Mungu,
whatever that have been fighting their dreams from the realm of the invisible, in the realms of the spirit, let it be broken right now.
chochote kimekuwa kipingana na ndoto yao kwa njia ambayo haionekani katika nyanja za kiroho, wacha ivunjike sasa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen. Ask some ushers to help us to pass it.
Amen. Asha, tafadhali tusaidie kupitisha.
Just pass it. This is how you're going to do it.
Tusaidie.
Let me demonstrate.
Wacha nikuonyeshe.
Just hold. This is what you're going to do. You just start with one finger.
Hivi ndivyo utafanya.
Put the oil on your forehead. Hata kama ni mara yako ya kwanza, Mungu alijua ya kwamba unakuja. Just put it there and begin to prophesy. Begin to declare.
Anza kutabiri.
In a moment we shall be done and you have received the touch of God.
Anza kutabiri.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Let's have it.
Hallelujah.
Let's then quickly pass it to the neighbor. Quickly pass it to the neighbor.
Peana kwa jirani kwa haraka.
Just do it. Just do it. The moment you do that, pass it to the neighbor. In the mighty name of Jesus.
Petiana katika jina la Yesu.
Begin to prophesy. Begin to prophesy.
Anza kutabiri, anza kutabiri.
Begin to prophesy. Begin to prophesy.
Anza kutabiri, anza kutabiri.
Begin to prophesy. Begin to prophesy.
Anza kutabiri, anza kutabiri.
You have received an impartation.
Unapata kuunganishwa.
You have received higher grace.
Unapata neema ya juu.
You have received higher grace.
Unapata neema ya juu.
You have received higher grace.
Unapata neema ya juu.
You have received higher grace.
Unapata neema ya juu.
You have received higher grace.
Unapata neema ya juu.
You have received higher grace.
Pata neema ya juu.
Even the people at the back there, right now, you have received higher grace.
Hata kule nyuma. Sasa hivi. Pata neema ya juu.
You have received higher grace.
Pata neema ya
You have received higher grace.
neema ya juu.
You have received higher grace.
Pata neema ya juu.
Whatever you touch from now, it shall be done.
Chochote unaguza kuanzia hivi itakuwa hivyo.
Whatever you are doing from now, it shall be done.
Chochote unafanya itakuwa hivyo.
Whatever that is in your heart from now, it shall be established.
Chochote kiko mikononi mwako itathibitika.
Pharaohs cannot stop you.
Hakuna mtu atakusimamisha.
Devils cannot stop you.
Shetani atakusimamisha.
Opposition cannot stop you.
Hakuna atakusimamisha.
You cannot be resisted.
Hakuna atakusimamisha.
You cannot be stopped.
Hauwezi ukasimamisha.
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Give the Lord a mighty hand of praise.
Patia Bwana wako.
Glory. To come on, celebrate right now.
Sherekea mbele za Bwana.
Celebrate, celebrate, celebrate your victory.
Bwana, sherekea.
I don't know whether you are really getting it.
Sijui kama mnaelewa.
If you believe that you have received higher grace, I want us to do few seconds celebration.
Kama unaamini umepata neema ya juu, nataka tusherehekee kwa dakika chache.
You will jump, you will shout, you glorify God.
Utaruka, utachezea Bwana.
Because you are not going back where you came from.
Maana urudi mahali ulipotoka.
You will just discover that your life has changed.
Utaelewa maisha yako imebadilika.
There is a no nobody here.
Hakuna mtu bure hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Celebrate your freedom. Celebrate the grace. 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 Come on, celebrate the grace. Yes. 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 Celebrate the grace. In Jesus' mighty name.
Katika jina kuu la Yesu.
Thank you, Father.
Asante Baba.
We see you in the future.
Ninakuona kwenye hatima yako.
We see you better than you are looking right now.
Kuona vyema kuliko ulivyo.
You that is going back to school, nothing can stop you from now.
Wewe ambaye unarejea shuleni, hakuna kitu kitakusimamisha.
Very soon we are coming for your graduation.
Hivi karibu tunakuja kwa kuhitimu kwako.
Very soon we are coming for your celebration.
Tunakuja kusherehekea.
Somebody here that have been believing God for marriage,
Mtu ambaye ameamini Mungu kwa ndoa hapa,
you are soon going to call us for your wedding.
utatuitia harusi.
You shall not die any soon.
Hautakufa hivi karibuni.
You shall live and live long.
Utaishi maisha marefu.
If Jesus tarries, you will also tarry.
Kama Yesu atakawia, utakawia.
Accidents are not your portion.
Ajali sio sehemu yako.
Accidents are not your portion.
Ajali sio sehemu yako.
You will go and come back in peace.
Utaenda na urudi kwa amani.
You will go and come back home.
Utaenda urudi ukiwa mzima.
Evil has no power over your life.
Nguvu za uovu hazina mamlaka.
You are lifted above oppression.
Umeinuliwa juu ya Haleluya.
Hallelujah. God bless you.
Mungu awabariki mpaka tukuone tena.
Until we see you again, it shall be better and greater.
Itakuwa zaidi na bora.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
I say God bless you.
Sema Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Hallelujah. Glory, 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 glory.
Hallelujah.
In the name of Jesus. Just wait a minute before you go.
Ngoja dakika moja Utukufu kwa Mungu.
How many are blessed?
Wangapi wamebarikiwa?
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu.
Hallelujah. Now listen.
Sikiza sasa.
This place is so fiery, eh?
Hii pahali pana moto sana.
Now,
Sasa.
amen.
Amen.
I want to pray for these people.
Nataka niombee hao watu.
You know, I'm standing here where my father was, so
Nataka nisimame hapa pahali baba yangu alikuwa.
stretch your hands towards this couple.
Inua mikono yako uelekeze hawa.
They have really sacrificed and given themselves to the work of this ministry.
Wamejitolea katika kazi ya huduma hii.
Precious Lord, in the name of Jesus,
Baba wa dhamana, katika jina la Yesu, nasimama katika haya madhabahu
I stand in this altar as your priest.
nikiwa na neema yako Mungu.
Lord, I also join the grace of my father
Ninaungana na neema ya baba yangu na hata mtumishi wako mtume.
and your servant apostle. I pray for this family.
Ninaombea hii familia,
Whatever is their desire,
chochote ni tamanio lao, wache ikawe, wache wakapewe, wache ikawe katika jina la Yesu.
let it be granted. Let it be granted. In the name of Jesus. Take them to great heights.
Wapeleke mahali pa juu,
As I've held their hands, may you hold their hands.
kama vile nimewashika mikono, washike mkono,
Lead them forward and take them to great heights.
wapeleke mbele na wapeleke hatua za juu.
Let them, oh God,
Wabariki yeye Bwana, waingie katika hatima ya utukufu.
enter to their glorious destiny. Your family is blessed.
Familia yako imebarikiwa, wana wako wamebarikiwa, na kazi ya mikono yako imebarikiwa.
Your children are blessed. The work of your hands are blessed. Divine health is your portion.
Afya bora ya kiungu ndiyo sehemu yako.
The peace of God that passes all human understanding.
The amani ya Bwana ambayo hupita kuelewa kwa mwanadamu,
Let it guard your heart and mind through Christ Jesus.
wacha ikaongoze moyo wako katika Kristo Yesu.
Let any door that is closed be open.
Wacha ule mlango wote umefungwa ukafunguliwe, na wacha viwango vyako vya fedha vikabadilika.
And let your level change supernaturally. Go higher.
Enda juu katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
You're blessed.
Umebarikiwa.
Now,
Sasa
how many believe they received?
ni wangapi?